Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuniamini kuwa diwani wenu. Mimi niende moja kwa moja katika kero hizi. Kwanza ni moja kwa moja nitumie dakika chache sana kwa ufafanuzi, kwa sababu nilichoombwa na mwananchi mmoja hapa niwahakikishie kuanzia kesho niko ofisi ya diwani masaa yote. Nisipokuwepo atakuwepo diwani katibu wangu ambaye ni Mjema atakuwepo, atakaa ofisini kwangu na kila siku atapaswa kunipa ripoti ya wananchi aliyefika kwenye ofisi yangu ya Saranga anahitaji huduma ya diwani. Mtendaji, naomba upokee hilo, umpokee Mjema kuanzia kesho, na wananchi wa Saranga wajue wakinikosa hata kama niko safari, Mjema anahakikisha kwamba taarifa nimeipata ya kero ya mwananchi wangu wa Saranga haraka iwezekanavyo. Barabara ya Shango, hii barabara ni barabara ya ng'ombe, yani sio barabara ya kupita binadamu. Ninaomba TARURA, umehamisha pesa kutoka Shango, wewe na mwenyekiti wa mtaa unihusishi diwani, naomba tukae pamoja. Nafahamu changamoto ya wananchi wangu kuliko hata tulivyozungumza kwenye ofisi ya kata mara ya mwisho. Ninaomba tafadhali pesa ulizozihamisha kutoka Shango kwenda kwa Mushi, lazima tukae tuhakikishe hii barabara tunaifanya nini, kuhakikisha hii barabara inapitika vizuri kwenda mpaka Kimara B. Naomba tafadhali injinia, tuonane tuongee pamoja. Lakini pia nikuombe katika zile barabara nne za kimkakati tulizoomba. Unakumbuka mlituandikisha zaidi ya mara nne barabara, tuombe barabara maalum. Lakini mheshimiwa mbunge, nikuombe kwa sababu juzi mbele ya mheshimiwa rais, ndugu mbunge wetu ulizungumza vizuri sana, ndugu mheshimiwa Issa Mtemvu kaka yangu, na nakuamini uwezo unao. Lakini mheshimiwa rais alituomba na alikupa dhamana akakabidhisha kwa mheshimiwa wa TANROADS, mheshimiwa Mfugale. Basi nikuombe Saranga nayo kaipe kipaumbele katika mazungumzo na TANROADS kwa ajili ya barabara muhimu katika kata yetu ya Saranga. Lakini kwa haraka sana nikuombe kwa kifupi, iko barabara ya kimkakati ambayo tunaiomba ikawe barabara kuu kwenye kata ya Saranga kwa maana ya kukuza uchumi wa wanasaranga na kurahisisha usafiri, pia kuunganisha wilaya yetu ya Ubungo pamoja na jiji la Ilala ambayo ndio jiji la Dar es Salaam kwa sasa. Nikuombe barabara ya kuanzia njia nne. Ni barabara ambayo hata mtu akitoka Bagamoyo au ametoka kaskazini mwa Dar es Salaam ana uwezo wa kwenda mpaka Pugu akipitia Temboni kupitia barabara ya TANROADS hii. Na pia tunakuomba watu kupitia watu wa Lati watupe ruti ya daladala. Hiyo daladala itoke Goba ipite moja kwa moja Temboni, ipite Upendo, iende ikapokea Ukombozi, iingie Kinyerezi. Kwa hiyo hata usipotupa barabara zaidi ya moja, lakini ukatupa hiyo mheshimiwa, kupitia zoezi la mheshimiwa Rais kuomba TANROADS, tunaomba barabara hiyo ikapewe kipaumbele. Barabara ya kuanzia njia nne Matosa, Goba, Kimara B, Temboni, Upendo, Saranga, Saranga, Ukombozi, Kinyerezi, Ilala, jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mbunge, karatasi za majengo zimezungumzwa hapa. Tukuombe kwa heshima kubwa, zoezi hili la kugawa na kutambua majengo kwa ajili ya mapango ya majengo ni kweli yametolewa TANROADS, yametolewa TRA, yameletwa chini ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Lakini mheshimiwa, kuna changamoto kwa wajumbe wetu wa mashina, zoezi haliendi vizuri ipasavyo kwa ajili ya kuhakikisha mapato yanapatikana kwa ajili ya halmashauri yetu. Tukuombe sasa kupitia wewe mheshimiwa mbunge wazungumze angalau wawe na posho kidogo ya kuwawezesha hao wajumbe wa mashina wanapotembea juani kwa ajili ya kuchukua hizo takwimu. Hilo naliomba nikabidhi kwako mheshimiwa mbunge wetu, nikikuamini liko ndani ya uwezo. Lakini Kimara Matangini Hospital imekuwa ni jipu mheshimiwa mbunge. Hii hospitali ya Kimara mimi inanikosesha usingizi. Kituo cha afya Kimara ni kituo ambacho kimekuwa kitengewa fedha nyingi sana, na hata kwenye bajeti hii ya sasa juzi mbele yako tukiwa kwenye kamati ya fedha tumepitisha milioni 250 kwa maendeleo ya kituo cha zahanati ya Kimara. Lakini mheshimiwa mbunge, hata ukipita kesho wewe mbunge pita pale, ona huduma ya mama na mtoto na mama wajawazito wanavyokula vumbi pale kwenye container lililoko pembeni ya barabara. Mheshimiwa mbunge, ile haikubaliki, hasa ukizingatia ni kituo cha afya ambacho kinaangalia huduma ya mama na mtoto. Tukuombe kupitia sasa nguvu yako, ile hospitali sasa iharakishwe kukamilika, lakini pia dawa hakuna, wazee wetu kupitia mfuko wa CHF Pale wananyanyapaliwa, wakienda na vile vitambulisho, Mheshimiwa mbunge, hawapewi huduma yoyote. Lakini Mheshimiwa mbunge, pamoja na hilo, katika huduma ya CHF wako wazee ambao wanataka vile vitambulisho vya CHF, lakini wakienda kwa Palestina wanaambiwa zoezi limesimamishwa. Mwenyekiti wetu wa wazazi anajua kwamba katibu wa wazazi wa kata ya Saranga ana majina ya wazee waliokuwa wanaomba vile vitambulisho, lakini amerudishwa navyo, anavyo kwenye begi, anatembea navyo. Ameenda Palestina, ameambiwa hawezi kupewa vitambulisho vya wale wazee kwa sababu zoezi limesitishwa. Tunaomba Mheshimiwa mbunge hilo uchukue. Barabara ya kuheshimiwa alizungumza, tumeshaingiza kwenye bajeti. Dada yangu Hilda anaifahamu barabara ya kuheshimiwa ni King'ong'o hiyo. Tumeshaiweka kwenye bajeti na inaenda kushughulikiwa. TARURA wameshaichukua kama mojawapo ya barabara za TARURA. Ulinzi shirikishi stopover, naomba mwenyekiti wa mtaa tushirikiane katika utaratibu ule niliouweka ili tuimarishe huo ulinzi. Barabara ya Matangini King'ong'o 3.5 imeshazungumziwa. TANROADS wanaumiliki eneo hilo. Dada uliyezungumza kwamba una tatizo katika jengo lako hapo, naomba unione ofisini kesho asubuhi. Vizimba vya maji tuliomba eneo la Ukombozi, Mheshimiwa wa DAWASCO tunaomba uchukue. Katika kampeni tulikuwa eneo la mpakani pamoja na Ukombozi, ni maeneo ambayo ni hatarishi kiafya, hali ya maji ni mbaya sana. Tulishaomba vizimba toka mwenyeji wa TARURA TANESCO, DAWASCO akiwa ni Mr. nani aliondoka huyu manager mpya Mr. Fumbuka, na akatuahidi kabla ya kampeni kuisha tungepata vizimba hata vitano tu eneo la Ukombozi. Na hili alipiga simu mheshimiwa mbunge mwenyewe kwa Fumbuka, lakini cha kusikitisha hadi leo Ukombozi kwa Unju hakuna maji, wale wananchi wanateseka. Mheshimiwa mbunge, ni kuombe sasa ifanyike. Wewe umefahamu, tumeenda pamoja, tumeenda tukiwa na mwenyekiti wetu wa wilaya. Hali ni mbaya Ukombozi, hali ni mbaya maeneo ya Mashujaa kule, hali ni mbaya sana, tunaomba ushirikiano wako. Takataka zimeshazungumziwa, lakini pia niwape taarifa kwamba kuna sheria ndogo tunaitunga kama halmashauri yenu. Ndani ya muda mfupi tutaleta muipitishe kuhusu swala la utunzaji wa mazingira na takataka. Tutaomba kwa kweli mjitahidi kutupa ushirikiano ili ile sheria tuipitishe, ili tudhibiti watu, kwa sababu mazingira hayajichafui, ni sisi wananchi tunachafua mazingira wenyewe. Sasa tukiweka mfumo mzuri, basi itatusaidia kudhibiti sisi wenyewe kuchafua mazingira, kwa sababu atakayechafua tutakapomkuta na taka zake hapo, itabidi yeye mwenyewe awajibike na hizo taka alizonazo. Baraza la kata niseme limeshapita muda wake, Mheshimiwa mbunge, wana miaka 5. Kikanuni baraza lile linatakiwa kukaa miaka 3 tu, lakini baraza lile lina miaka 5 hivi sasa. Nimezungumza na mtendaji wa kata na nimeshamwambia awaambie baraza la kata nahitaji wamalize kesi walizonazo mezani kwao haraka iwezekanavyo. Na nitatoa pia, natumia fursa hii pia kutoa maelekezo au maombi kwenu nyie Wanasaranga. Fomu zipo kwa ajili ya kugombea ujumbe wa baraza la kata. Fomu ziko serikali ya mtaa, chukua ujaze, na sisi kama ODC tuje tupitishe, tuunde baraza jipya la kata. Lile lililopo limeshaisha muda wake. Mheshimiwa, naomba zahanati Kimara B na zahanati Upendo, lakini kwa fursa, kwa dhamana yako ulionayo kama mbunge, nikuombe sasa eneo la Kimara B ni kubwa la shule ya msingi. Pembeni pale kuna kichaka kikubwa pembeni ya ule mbuyu, pembeni ya uwanja. Pamoja na utatuchongea uwanja wa shule ya msingi Kimara B, vijana wapate pa kucheza. Kuna eneo ya kuweza kupata kufanya nini? Kuweza kuweka zahanati. Tunaomba tumege pale hata 10 kwa 20, na wananchi wako tayari hata kuanzia kesho kuanza kuweka matofali pale, wananchi wa Kimara B kujenga zahanati. Tunaomba tupewe namna gani ya kutumia lile chaka pembeni ya pale tuweke zahanati kwa upande wa Kimara B. Lakini kwa upande wa huku, Mheshimiwa mbunge, unafahamu kuna zahanati inajengwa mtaa wa Saranga, wako kwenye msingi. Basi tuombe namna gani katika mfuko wa jimbo, na tulishazungumzia hili Mheshimiwa kakaangu Isa, tulizungumza pamoja jinsi gani ya kutumia mfuko wa jimbo kuboost ule msingi ulioko Saranga ili ile zahanati iweze kuanza kazi. Hapo sasa hiyo itasaidia sana upande huu wa ng'ambo ya barabara. Kabla hawajaenda kituo cha afya Kimara watakuwa wamepata huduma eneo la Saranga. Lakini wa Kimara B kabla hawajaenda kituo cha afya Kimara watakuwa wamepata huduma ya afya Kimara B.
Tunaomba shule eneo la stopover ikasaidie stopover. Soko tuliomba wakati wa kampeni soko na tukaahidi. Niwaambie wananchi wangu wa Saranga, tuko nyuma yenu masaa yote. Kuanzia kesho kutwa au kuanzia jana tumeanza kuorozesha majina. Mzee Komba, niwatangazie habari njema, amekubali kuanzisha soko na siku ya Ijumaa tunagawa vizimba rasmi kwa wananchi wa Saranga kwenye soko jipya la kwa Mzee Komba. Saranga oye! King'ong'o. Kwa hiyo nenda pale ukajiandikishe. Siku ya Ijumaa tunagawa maeneo ya soko, tunakuwa na soko jipya la kwa Komba kuanzia Ijumaa. Lakini pia tunaomba Mheshimiwa Mbunge, hawa watu wote walikuwa na kazi nzuri. Mzee Komba amekubali pale kutoa bure watu wafanye biashara zao. Lakini kwa hili la soko la hapa, Mheshimiwa Mbunge, hapa kulikuwa na soko kubwa la miaka mingi. Hawa wananchi bado wako hapa. Tukuombe sasa. Kwanza niombe kwa namna mbili. Ya kwanza ni kuombe kupitia mawazo ambayo pia nilishakupa. Ubungo ndio Dar es Salaam. Ukiingia Chalinze, ukishaanza hii ndio Ubungo, hii ndio Dar es Salaam sasa hivi. Zamani tulikuwa tunasema Kinondoni ndio Dar es Salaam, lakini haifichiki sasa hivi Ubungo ndio Dar es Salaam. Hatuwezi unaingia maili moja unaanza chaka pale. Wakati wajasiriamali hawa wangetafuta riziki kutumia hili chaka, na ikifika kipindi TANROADS wanahitaji, basi tutawarudishia. Nikuombe Mheshimiwa Mbunge, utakapoenda kuonana na watu wa TANROADS, utakapoonana na waziri wa TAMISEMI, namna gani waruhusu wajasiriamali wetu hawa walioko pembezoni baada ya hizi njia nane kupita, waruhusiwe watafute riziki humu, Mheshimiwa Mbunge. Watakapohitaji tutawapa TANROADS waendelee na mambo yao. Tutaweka vibanda vya dharura, choo, huduma ya choo ambavyo vinahamishika muda wote, wakihitaji wataondolewa. Lakini kwa sasa tusiache chaka kama lile ambalo halina maana kuliko mwananchi kutafuta sumu ya kulea watoto. Nikuombe Mheshimiwa Mbunge. Lakini Mheshimiwa Mbunge, tunazo nyumba ambazo zinafaa kufidia hapa nyuma eneo la Zeregelasi ili tuhamishe hili soko. Hii sasa ni inakuwa ni ya kudumu. Hii ya TANROADS ni ya dharura, lakini hii tukifanya fidia eneo la Zegelasi pale and then tukarudisha lile soko la Kimara lilokuwepo toka zamani. Nikuombe Mheshimiwa Mbunge utafute namna tuwafidie watu pale, tufungue soko ili wananchi waweze kupata. Mheshimiwa Mbunge, muda wangu ni mchache na nahitaji na wewe uweze kusema machache. Ninakuomba sana sasa, ili swala la urasimishaji limekuwa ni jipu, lakini Mheshimiwa Mbunge, ondoka na swala la urasimishaji kwenda nalo bungeni katika sura tatu. Unapozungumzia urasimishaji, Mheshimiwa Mbunge, unamzungumzia mwananchi, unazungumzia mrasimishaji ambaye ni kampuni, alafu unaizungumzia serikali ambaye ndio mwenye dhamana ya ardhi na kuimilikisha. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba sasa, kwa sababu yuko mwananchi ndio wa kwanza mwenye ardhi yake, wa pili ni kampuni inayorasimisha, lakini watatu ni ile serikali inayoipa nini, inayoipa hati. Basi kwa sababu hapa sasa kila mmoja utusaidie kuangalia wamefanya nafasi yao vipi, lakini kwa ahidi nimeshaomba kampuni zote za kata ya Saranga zituletee ripoti ya urasimishaji ili tuweze kuiwasilisha mezani kwako kwa ajili ya kuifanyia kazi.